TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kuna mtu atauliza swali akiliweza napewaga kado kidogo inshallah.
نعم، بس هو يتكلم خلاص أنا انتهيت.
La mafi ya asila jawaib.
أنت تسأل بس أسئلة بالبسيطة سواء يعني سهلة جدا تعطيهم.
Ana asal ish. Anasema niulize maswali madogo madogo. Lakini naweza nikauliza magumu ndo tatizo.
Wapi kwingine?
Ule mwingine simama. Kwa hiyo swala la kwanza, taja watu wawili sio lazima wasali Ijumaa. Taja watu wawili sio lazima wasali Ijumaa, sio lazima.
Mtu wa kwanza msafiri.
Wewe utakuwa mwisho kujibu. Au jibu.
Mtu wa kwanza ni msafiri. Mtu wa pili yule ambaye amewekesha mali ya watu wanaofia wasilipe.
Amewekesha mali ya watu.
Walimwekesha mali ya watu wanaofia wasilipe, anabaki anaichunga. Au mgonjwa.
Okay, chukua, lakini hilo lingine kumekosea sana. Naam. Swali lingine nauliza maswali kuhusu Ijumaa.
أركان الإسلام أول شيء. أركان الإسلام
Ijumaa inaanza saa ngapi? Muda wake bila kutaja saa, muda wake.
الساعة 6:30.
Nauliza tena. Ijumaa kwa nini tunasali rakaa mbili?
Rakaa zingine mbili inakuwa ni ile hotuba yake la kamilisha.
Sio kweli, lakini chukua. Imekuja tu kwa kuwa ni wajibu. Hutuba havikutani. Hayo yote ni mambo tutajifunza. Kwa sababu ukiwahi rakaa moja unaandikiwa Ijumaa. Hutuba unakuwa umeisikia. Rakaa moja.
Sheikh, umesema kwanza Ijumaa ni rakaa ngapi? Ndio umeuliza.
Nimeuliza kwa nini tunasali rakaa mbili.
Rakaa mbili.
Mbo. Asisi anaita
أركان الإسلام.
mwenye atataja nguzo za Uislamu.
Ana.
يقول أركان الإسلام.
Istamil ana ma ile asili.
يقول أركان الإسلام. يقول هي
Mwenye atazitaja nguzo za Uislamu.
شهادة.
Zitaje.
Moja ni kuhakikisha kama Allah na Allah ni na Muhammad mtume wake. Kusali sali tano, kutoa zaka, kuhiji Maka na kufunga Ramadhani.
إذا دخل الشخص في الإسلام ماذا نبدأ له بهذا؟
Mtu akiingia katika Uislamu, kitu cha kwanza tutaanza kumlingania ni kitu gani? Akishaingia
بروني شهادة لا إله إلا أن محمد رسول الله. الأطفال.
mubana, tunafika kwenye watoto. Esi alislam.
أركان الإيمان.
Mtoto atataja nguzo za imani. Watoto.
آخر يقولها.
Uunda mwenye atazitaja sasa apewe na yeye.
أركان الإيمان.
Na
ما هي شرط قبول الأعمال؟
sharti ya kukubaliwa vitendo vyetu. Sharti ili ukubaliwe matendo yako, ili Mungu ayakubali, kuna sharti, condition.
قبول الأعمال.
Bado. Ili vitendo vyako vikubalike.
أنت
Ikhlas nia mutabaa Rasul sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Ikhlas, kitu cha kwanza ni ikhlas.
نعم.
Ma huwa al-iman?
ما هو الإيمان؟ نعم.
Nani anaweza kataja imani nini?
ما هو الإيمان؟
Ai.
Huwa yakula liamal.
ايش؟
Imani nini? La, itikadu bil qalbi. Wakube tu.
أنت
Aya. Ni itikadi.
أعطي هذا السؤال بالقليل.
Anauliza swali la kwanza, manake ihsani nini? Manake ikhlasu nini? Ikhlasu nini?
هذا كان يعمل معنا سابقا. بقي ثلاثة.
Barabaka watoto, tunataka watoto hata kibaya.
حتى كبار ما في مشكلة. هذا نوزعها زين. إلى سؤال.
Unaweza kusimama uchukue neno la mwisho
إن شاء الله نلتقي الجمعة القادمة.
inshallah.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi waqafa wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wasallama
Naibu taala.
huwa wa ala alihi wa ashabi wasallama wa ba'd. Kwa kweli tutapenda kutoa shukrani kwa viongozi wetu wa juu, naibu mufti kupitia uongozi wa nchi nzima ya Burundi, kutokana na haya ambayo tunashuhudia hapa mazuri, kutokana na Ijumaa hii ambayo imefunguliwa hapa, ni kwa niaba ya Waislamu tuje tuswali. Msikiti isionekane kwamba ni nyumba ya mbuzi zinapita zinakwenda. Ni sisi watu. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Imetosha. Kumbe pia tunatoa pongezi na shukurani kwa uongozi wa komine kupitia COMIBU kwa wale ambao walijaliwa kuwa nasi hapa kwenye zone Buyenzi. Vile vile nikipenda tu na kuomba wenzangu wanakamati ambao tuko pamoja kwenye kamati ya zone wasogee hapa ili tuwe pamoja kwa kuwakaribisha wageni wetu wa heshima. Ni jambo kubwa, ni misikiti mingi ambayo inaomba jambo kama hili liweko lifanyike, lakini bahati hii hawaipati. Kumbe kama tumepata bahati ya watu kuja kutufungulia msikiti, wallahi kama kiongozi wa zone kupitia COMIBU na wakubalia, tutawatembelea sana. Tunaambia tuamrishane mema, tukatazane maovu. Huyu msikiti kama umeanza Ijumaa, uwe na harakati. Msikiti wa Islamu tuwazie, yani kokote kule utakapokuwa Muislamu waza kufanya ibada. Tena majirani wa msikiti wengi ni Waislamu, tuswalie ndani ya msikiti huyu, tuupe uhai. Wale viongozi ambao wako mkomite ya zone waje hapa mbele inshallah, ili Waislamu wawaone. Kuna leo na kesho mtakutania barabarani, una tatizo utashindwa, utauliza nani? Hawa ambao mnawaona, huyu ni naibu wangu, naibu kiongozi wa zone Buyenzi. Yule ambaye anafuata kule wa mwisho ndio anahusika na development, mambo ya maendeleo kwa Buyenzi nzima. Kwa hiyo wale wazee makongwe, kongwe sinaelewa, miaka 70, 80 mpaka 90, tuwe nao, msitutupe Waislamu, msitutupilie mkatutenga. Inna Allaha ma'al jamaa, Mungu yuko pamoja na watu walikuwa kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Ni aya nyingi ambazo zinaonyesha watu waungamane, watu wasaidizane, tuswalie kwa pamoja, tuzidishe mapenzi yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo hatutokuwa na mengi zaidi ya kushukuru pia na kuwashukuru Waislamu. Hii kumbe Ijumaa ya kufuatia itabidi muandae mahema ya kuswalia nje. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema.
Amin.
Allah atufungulie milango ya riziki. Allah atuwezeshe kuswali mara tano kwa siku.
Amin.
Allah awawezeshe wageni wetu ambao waheshimiwa wetu ambao wametunywesha maji leo, Na siku zingine watu wazee kutunywesha maji mengine.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.